Yes, mimi kama kawaida nimerudi kwenye movie za kutisha.
Wewe hujarudi, wewe unakaaga humo humo.
Yes, movie yangu ya leo matamshi yake watu inategemea wenyewe wanavyoitamka. Unaweza ukaita tarot, unaweza ukaita tarot.
Okay.
Unajua kuna hizi, kwanza mnaamini astrology?
No.
Yes, mambo ya nyota.
Mm.
Kwamba ukizaliwa mwezi wa tano we ni Taurus, ukizaliwa mwezi wa kwanza we ni Capricorn, we ni Libra, we ni nani.
Tunayasikia. Eh. Sijui Capricorn. Eh.
Sasa hii movie imekuwa centered around hizi kadi za tarot, lakini imekuwa centered around zodiac sign.
Hapo.
Inaonyesha kundi ya marafiki wameenda zao, unajua wazungu wanapendaga ku explore adventure. Wameenda kwenye hizi abandoned nyumba, nyumba kubwa kama mansion hivi. Walivyofika pale wamepiga story, wanakunywa nini, unajua vijana. Wakaona sasa tuko bored, tutafute vitu vya kufanya. Sasa kwenye kufungua fungua milango akuta kuna mlango mmoja umefungwa na kufuli. Kiherehere. Wakasema acha tuingie, wakauvunja mlango wakaingia ndani. Walivyofika ndani, kila kitu ambacho wanakiona kina relate kwenye upande wa astrology, mambo ya nyota. Sasa ikawa kwa bahati mbaya, bahati nzuri, mmoja wa wale watu, kuna binti ambaye toka alivyokuwa mdogo alikuwa anasomea masuala hayo ya nini, ya nyota. Kwa alivyoona akasema, guys, hivi vitu vyote ni mambo ya astrology. Sasa kuna mtu mmoja yeye tena huyo mwigizaji aliigiza kwenye Spider-Man, mshikaji wake Tom Holland.
Tom Holland.
Alienda hivi akakutana na kibox kama ki treasure box. Afu juu kimechora kitu fulani hivi kama masuala ya nyota. Kuja kufungua hivi akakutana na kadi. Lakini zile kadi ukiziangalia zinatisha sana. Hizo kadi ndo tarot ambao ukisoma unaweza ukapredict future ya Moses, ukapredict future ya nani?
Yeah, right.
Ya Rajab. Lakini depending ya nini? Ya zodiac sign. Sasa yule dada kuipokea akaanza kuzisoma. Wale watu wakashangaa, mbona huyu dada anajua vitu vingi kuhusu zodiac sign? Msichana mmoja akasemaje, nakuomba leo ni birthday yangu, naomba ukifanya hivi tusomee future yetu itakuwaje. Ah guys, hivi vitu vina bad luck, vinaweza vikasababisha vitu vibaya vitokee.
Matatizo.
Vijana, haina shida, soma soma. Haya, wakakazao, wamezima taa, wamewasha mishumaa.
Mm.
Kuja kufungua, he, wewe unaitwa nani? Wewe ni nani? Ah, mimi ni Aquarius, mimi ni Taurus. Sasa akasomea watu hao, tuseme wote, lakini matukio yanaanza watu hawa wawili.
Wawili.
Na sitaki kuwa preempt watu mpaka movie inavyoisha.
Yeah.
Alivyosoma mtu wa mwanzo akamwambiaje, wewe uko very ambitious. Yaani mtu fulani hivi unapenda ku climb the ladder. Umeelewa? Yaani mtu fulani unapenda maendeleo na siku zote unakaa kuwa mtu wa juu. Kwa hiyo dada alivyosikia ku climb the ladder akafikiria, wow, mimi siku moja nitakuja kuwa boss. Akaambia hii story imenivutia. Haya, akaja mtu wa pili akamwambiaje, wewe unavyoonekana ni mtu sensitive na inaonekana watu wako ambao unawapenda unapenda kuwa protect. Lakini angalia, siku ukienda unaweza kukusababisha kwa kitu kibaya. Sio, unaelewa? Kwa hivyo vitu vyote ambavyo naambia kumbe vinasababisha vitu vibaya vitokee baadaye. Sasa baada hapo wamemaliza, wameondoka zao. Walivyoondoka zao, kila mtu karudi nyumbani kwake, matukio yanaanza kutokea. Yule binti ambaye aliambia hivi you climb the ladder, yupo nyumbani kamaliza kuoga, anasikia kama kuna kitu kinaendelea kule juu.
Juu.
Akahisi washikaji zake labda they are playing a prank, wameenda zao juu. Kuja kufungua hivi mlango anakutana nini? Na ladder.
Ngazi. Eh, ngazi.
Ngazi imechill pale. Akasema huku anasikia sauti za watu ambao anawajua, bwana hebu acheni kunitania. Aliambiwa ukiclimb the ladder kuna mawili, unaweza ukafanikiwa au ukislip unaweza ukaanguka ukafa.
Ukapoteza maisha.
Yeye aka climb the ladder. Kafika kule juu, anashika kuna kitu kinapita tu. Mara ghafla taa zimezimika. Kuja kuangalia hivi juu anakuta kuna kitu limemwangalia, akaanguka chini. Alivyoanguka chini, sasa hicho kitu ambacho kipo juu kikaanza kumpiga na ile nini? Ile ladder. Kwa mtu wa kwanza kafa. Kafa kama alivyopewa reading na yule dada. Mtu wa pili ni mwanaume, ana girlfriend wake. Amerudi usiku anambia, mimi siwezi kukuacha peke yako uende peke yako, lazima nikusindikize. Kamsindikiza mpaka nyumbani. Wakati wa kurudi sana anatumia subway na zina tracks. Sio, unaelewa, ambazo train inakuwa inapita.
Underground, yeah.
Alipofika kule kama ilivyoambiwa kwamba uangalie, unakaa kumprotect mtu ambaye unampenda, lakini unaweza ukaishia in the wrong tracks. Ila anafika tu kwenye zile tracks za ile train, taa zinazimika, kitu kinatokea, kagongwa na treni. Kwa hiyo yote lakini movie inafundisha viherehere sio vitu vizuri, lakini pia watu wasiamini sana nyota, kwa sababu nyota mwisho wa siku haiendani na imani na vitu kama hivyo.
Havifai. Yeah. Mambo ya kinani.
Kwa hiyo ni movie kali na inatisha kweli kweli. Inaitwa Tarot au unaweza ukaita Tarot. Imetoka mwaka huu.
Nimeiona hiyo movie katika kusearch search kwangu kule na nimeishusha, nikuhakikishia nimeishusha ninayo.
Yes. Yeah. Lakini sio movie zako Rajab.
Nimeishusha lakini sasa nilipoiangalia tu nikawa nakuona unakuja unakataa.
Kwa hiyo kwa maana hiyo unaiangalia uangalie.
Nikasema hii bora. Siangalii.
Ah, yes.